Tunaenda kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo. Naenda kuzungumzia namna ya kuwa na nguvu au imara au hodari katika Bwana. Kiswahili wanatumia na mzidi kuwa hodari, lakini yangu Kiingereza nasema kuwa na nguvu katika Bwana. Ukitaka ufike unakoenda na uendelee vizuri ukiwa katika huu ufalme, ukiwa katika ufalme huu, unataka kuwa na nguvu na imara, ni lazima ujue nini cha kufanya. Unaweza kuwa umeokoka na ni dhaifu sana, na kuna mtu anaweza kushangaa kwa nini hili kanisa tunaomba masaa mengi hivi, na kuna wengine wanaweza kusema hizo ibada hapana, itafute kanisa ambalo tukifika tu tunaimba sana, unisikize vizuri, tunarukaruka sana, tutaabudu sana, alafu twende nyumbani, neno dakika 10 basi. Lakini ukifika hapa, haijalishi umeokoka leo, uliokoka jana, au umeokoka muda mrefu, nataka nikusaidie sana. Ukiona umefika hapa alafu unakuta tumeomba muda mrefu, na wewe siku moja utakuja kujua tu. Kwa sasa yawezekana usielewe, lakini sisi ambao tulianza maombi muda mrefu, siku za zilizopita nyingi, tumeona faida yake, na siwezi kudanganya, makanisa yapo mengi, ratiba za kuomba muda mrefu hazipo, kwa sababu watu hawajajua maana ya kuwa imara na kuwa na nguvu katika ufalme. Watu ni dhaifu sana, kiwango cha kutokufikia kila ambacho Bwana alitaka wawe. Kwa hivyo Paulo mtume anaandika hii sura ya 6, ni mwisho wa kitabu, ni sura ya mwisho katika kitabu cha Waefeso. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, lakini yangu inasema in conclusion, kwa kumalizia, be strong in the Lord, muwe na nguvu katika Bwana. Ukitaka kuwa salama kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe mtu mwenye nguvu. Look at your son. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu kwenye ufalme huu, ukitaka kuwa salama kwenye ufalme huu ni lazima uwe mtu mwenye nguvu. Ukiwa tu mtu wa kawaida hautaona faida za ufalme huu, na wakati mwingine utaona kama ni usumbufu. Na nimerudia kwa nini hapa tunaomba muda mrefu. Wamekuja hata wageni wakati mwingine wanaona, sasa hii ibada gani tunaomba mpaka saa 3 mpaka saa 5, hii ni nini sasa? Lakini nataka nikwambie kama ungekuwa na kipimo cha kiroho ungejua maana yake. Anasema iweni na nguvu katika Bwana. Kumbe kuna uwezekano wa mtu kuwa katika Bwana lakini hana nguvu. Iweni na nguvu katika Bwana. Anasema be empowered through your union with him. Sasa kitu cha kwanza kinachofanya mtu awe na nguvu katika ufalme huu, unisikilize vizuri, awe na nguvu katika ufalme wa Mungu, au Kiswahili cha Biblia yenu, awe hodari, ni kutokana na kule kuwekezwa nguvu kutokana na ule ushirika wake na Kristo.
Unisikize vizuri sana. Ule umoja wako wewe na Kristo ndio unafanya kitu cha kwanza uwe na nguvu katika huu ufalme. Umoja wako wewe na Kristo. Sasa nikisema kuhusu umoja wako wewe na Kristo, lugha rahisi nazungumzia mambo kadha. Cha kwanza ni yale mahusiano yako wewe na yeye. Una mahusiano gani na Kristo ili uwe imara ndani yake? Unaweza ukamwongea Yesu tu mdomoni kwa sababu umesikia watu wakiongea na kanisani kwenu wanasema, na siku hizi ni fashion, mwaelewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni nini? Ni mtindo wa maisha kwa kila mmoja. Lakini ni kweli kwamba wewe una mahusiano na huyo Kristo. Hauwezi kuwa imara nje ya hilo. Hauwezi kuwa na nguvu kwenye huu ufalme nje ya mahusiano na mfalme wa huo ufalme. Yes. Yaani wewe hauna ushirika na huyo mfalme wa ufalme huu wa Mungu. Na mfalme ni Kristo. Hauna ushirika naye, hauna mahusiano naye, hauna ukaribu naye. Sasa utasema utakuwaje imara katika huu ufalme? Haiwezekani. Narudia, ukitaka kuwa na nguvu kwenye huu ufalme wa Mungu wa mbinguni, ni lazima upewe nguvu kupitia muunganiko wako wewe na Kristo, ushirika wako wewe na Kristo, mahusiano yako wewe na huyo Kristo, umoja wako wewe na Kristo. Wewe na Kristo mna umoja. Na ili watu wawe na umoja, waelewa, imeandikwa mahali katika kitabu cha Habakuki, watu watatembeaje pamoja wasipokuwa na makubaliano? Kwa hivyo inaonyesha kwamba kama ni umoja pamoja na Kristo, ni lazima uwe na makubaliano na Kristo. Hii sio nadharia na story tunapiga. Una makubaliano gani na Yesu? Nimeokoka, nimekubali kuifuata njia yako, nimeamua kuacha dunia na uchafu wake na mambo ya mataifa, nimekubali kuifuata njia hii, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali shetani aondoke kutawala maisha yangu, eneo lolote ambalo alikuwa anatawala aondoke. Sasa wewe uchukue ushukani, utawale. Makubaliano yenu ni nini? Hapa huwezi kuwa imara bila makubaliano namna hiyo. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako kweli? Au kuna maeneo shetani anayatawala na ana uhalali wake katika maeneo haya, katika roho, nafsi na mwili, katika maisha yako jumla? Sasa ni lazima uangalie ushirika wako na Kristo, muunganiko wako wewe na yeye, umoja wako wewe na yeye ukoje, kabla ya kwanza kuomba mengine, nipe nguvu na nini nini. Tunaanzia kwenye wewe. Haleluya. Nisikize vizuri. Umeingia kwenye ufalme. Unanielewa? Umeingia kwenye ufalme. Alafu unataka uwe imara katika huo ufalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nisikize kitu. Hata ukifuatilia vyama vya siasa, mtu akitoka chama fulani akiingia chama hiki, hakai tu legelege akisema nimeingia. Wale ambao wanataka kuwa na nguvu kwenye kile chama, nisikilize vizuri sana. Anapoingia kile chama anataka kupenyeza kwenda kule juu. Si mnanielewa kweli? Atafute kuwa na umoja na ushirika wa karibu na makubaliano na wale viongozi top, wale wa juu, ili baadaye wakisema tunataka fomu ya urais na nini, naye anafanya nini? Anapewa, kwa sababu anataka naye awe mtu wa nguvu kwenye ufalme huo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mahusiano yako kama ni mabaya, utakuwa dhaifu siku zote. Sikilize vizuri. Kama mahusiano yako ni mabaya na Kristo, umoja wako na Kristo ni mbaya, hamna makubaliano, hamna ushirika, hamna mfungamano wa karibu, hamna mahusiano, ni sharti hautakuwa imara, hautakuwa mtu mwenye nguvu kwenye huu ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuna mahusiano kati yako na mfalme wa huu ufalme. Na ndio maana kila mtu anaposema anataka kwenda mbinguni, tunamwambia mbinguni, huu ni ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa dunia, sio ufalme wa namna ya mataifa haya, ni ufalme utokao mbinguni. Yesu akasema, mimi ufalme wangu sio wa aina ya dunia hii. Unanielewa? Ni ufalme usio wa dunia hii. Sasa kama sio wa dunia hii, mtu akitaka kuingia hatumwambii tu ingia, tunamwambia pita kwa Yesu. Lazima uanzie hapo, kwa sababu ndio mfalme. Usajiliwe, uandikwe, kuwe na umoja, kuwe na ushirika kati yako na yeye, ili uingie kwenye ufalme. Lakini tunamwambia ili akae kwenye ufalme awe mtu mwenye nguvu, lazima achunguze mahusiano yake usiku na mchana. Sisemi usiku tu, usiku na mchana, siku zote za maisha yake. Anasema mwenye tumaini la ufalme huu huwa anajitakasa, si ndio? Na uchafu wote wa roho, nafsi na mwili. Anajitakasa kwa nini? Yaani habari ya huu ufalme ni ushirika, ni mahusiano. Kama mtu anaweza kumbembeleza mpenzi wake mwanaume sijui na kutaka wakae pamoja, kama unavyojua mbingu ni zaidi ya hapo, ufalme wa Mungu ni zaidi ya hapo. Sio tu nilipoingia siku ya kwanza wanasema nikakata shauri nikamkiri Yesu, imetoka. Watu wengi wameokoka, lakini wamekuwa dhaifu mpaka wakaiacha imani hii, lakini wapo katika makanisa na ni watu ambao ni mali ya shetani moja kwa moja. Kwa nini? Hawana nguvu yoyote kwenye ufalme usio wa dunia hii. Haujanielewa? Japo kanisani wanaingia, ibada wanaingia, mafundisho wanasikiliza, lakini kuna shida kwenye ushirika wao na huyo mfalme. Na siku zote ukitaka kupendeza mfalme, ni lazima ufanye yampendezayo. Lazima uache njia ambazo zitakufanya ufarakane naye. Ni lazima kila ambacho kitakufanya usikae naye ukiache, hata kama kina faida katika mwili, kiache kabisa kabisa. Tunaweza kusikiliza muziki kama watu wengine, tunaweza kuangalia video za zozote dunia, tunaweza, lakini kwa sababu ya ushirika wetu na Mungu tumekataa kila kitu. Fikiria, tunaweza kufanya, tuna uhuru wa kufanya mambo mengi, msikize vizuri, lakini kwa nini tumejinyima? Tunaangalia ushirika wetu na huyu mfalme. Tuna uhuru wa mambo yote, kwambia yote, sio nusu, yote. Tunaweza kufanya chochote tunakitaka, tunaweza. Unaweza ukaamua kuchukua simu, weka bando, angalia kila kitu unakitaka, tunaweza hayo. Lakini kwa sababu ya ushirika wetu na mfalme, yatubidi tumekataa dunia, tumeamua hapana, tunaenda njia hii. Lengo, tuna ufalme tumeingia, na mfalme anataka ushirika, anataka makubaliano, na tumekubaliana, sitafanya moja mbili tatu kwa sababu yako tu Yesu. Haujanielewa? Kuna watu wana wokovu usio na makubaliano, hawafiki mbali. Yaani hauna makubaliano na Mungu, haufiki popote. Kuna vitu umekubali, nimeacha hiki, nimekataa hiki, naye amekwambia acha, nimeacha hiki, na tunaenda. Hatuna kuogopa, hatufikiri. Wakati mwingine Paulo anasema kwamba nimehesabu mambo yetu kuwa mavi kwa sababu ya Kristo Yesu. Sasa watu wengi ukimbilia kuomba, nisikilize vizuri. Basi hata kama unaomba, omba sana na kutafuta mahusiano yako na Kristo yakoje. Kaa naye kikao, zungumza naye, fanya tathmini ya mmeenda naye mpaka wapi, mnaendeleaje naye. Je, yumo ndani au ametoka? Kwa sababu Yesu hakai nje ya mtu, anakaa ndani ya mtu. Usisahau Yesu anakaa ndani yako. Kae ndani yangu nami ndani yenu. Anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Hakuna mahali tunanyofolewa anakaa nje alafu sisi tunakuwa nje.
Upande mwingine alafu tunasema tuna ushirika. Angalia sana mahusiano yako na Kristo. Watu wamekosesha mahusiano yao na Mungu sababu ya wanawake, wanaume, pesa, mali, vitu vinavyoisha na muda, vyeo, heshima, madaraka, zinaa ya siku moja, maneno ya hapa na pale. Kijana mmoja akaniambia karibu aache njia ya imani kwa sababu alikuwa anasemwa vibaya na watu. Eti akataka aende atende dhambi kwa sababu wanasema anatembea na dada fulani. Kwa hivyo akasema kwamba basi kama wanasema na mimi haya mambo siyajui, nataka nini nikafanye tu ijulikane. Huyo sio huyo naye sasa ni wa wapi? Haleluya. Fikiria watu wa namna hiyo. Mtu anawaza tu kwa sababu wamenisema vibaya. Lazima uangalie mahusiano yake na Kristo yakoje. Watu wengi hukimbilia kwenye kuomba vitu vingi kwa Mungu. Nataka hiki na kile, pesa, mali, mme, mke, watoto, nini, vitu vingi. Lakini hawajui nguvu yao kwenye ufalme sio vile vitu, na vile vitu ni temporary, vinaisha kwa muda. Pata umaarufu uone kama utaenda nao uzimani. Pata fedha uone kama utaenda nazo. Pata mali uone kama utakuja tu kuziacha. Ni lazima siku ya kufa unaziacha hapa. Tutakula sisi tuliobaki. Wewe unaenda zako tu. Wanasema mwenda zake huyu. Wanagawana. Tena wanamaliza tu hivi kikao cha ndugu. Suruali nipe, socks nipe. Ile gauni. Ile wigi nalo wanagawana na wigi. Yaani kila kitu unakiacha hapa. Alafu unaenda zako, wanasema mwenda zake huyu. Wakijaribu kufukua humo baada ya siku wanakuta mifupa tu. Hata hujui ulielekea wapi, kushoto au kulia. Hawajui chochote. Kwa sababu hawa wao sio Mungu na hakuna aliyeona. Ila Mungu kavuna mavuno yake, wanasema amevuna mavuno yake. Weka kwenye gala, anajua gala gani ameweka. Sasa inafika mahali ambapo ni lazima uelewe kwamba cha kwanza tunapokwenda kwenye ufalme huu, tunaangalia nguvu yetu katika huo ufalme, na nguvu yetu kwenye ufalme. Narudia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yetu kwenye ufalme ni yale mahusiano yetu na yeye, ushirika wetu na yeye, umoja wetu na yeye, tumekubaliana nini na yeye. Na ndio maana kuna watu huwezi kuwatanisha na Mungu, kuna mahali wamekubaliana tu. Huwezi kuwatanisha, yani huwezi kuwatenganisha. Wana umoja na Kristo kiwango cha kwamba huwezi kuwamega, huwezi kuwatenganisha naye. Kuna mahali wamekubaliana tangu alipoitwa, kuna kitu alikubali. Vile tu hujui, hujawahi kumuuliza. Na ameshikilia tu, wanapiga huku, wanagaragaza, wanasema, wanaloga, wanafanyeje. Maana ukishaokoka lazima upite stage zote za kiroho zote. Ukifika huku juu kwenye utumishi ndio unakutana na uchawi, unakutana na wakuu wa giza, mafrimaso na vitu gani, ndio wanaanza kupambana na wewe. Huku chini hakuna kitu kinakuja kusumbua. Ni watu tu kusema mama anakukataa, bibi anasemaje, sijui nini, umekataa dawa zao, ni vitu vya vidogo vidogo. Ukishafika kwenye ngazi za utumishi kama hizi, ndio unakutana na uchawi, unakutana na ushirikina, unakutana na majoka, unakutana na Freemason, nguvu za giza za kutisha, kwa sababu umeshaingia kwenye utumishi sasa, yaani unautumikia ufalme. Lakini ukiokoka tu unaanza na maneno madogo madogo, mama amekataa, bibi amekataa, mchumba amegomea, ni vitu vidogo sana kule chini chini. Lakini ukishapanda sasa, umekuwa mtumishi wa Mungu na mbingu zimeitika, zimesema ni mtumishi wangu, unaanza kukutana na majabali ya vita, kwa sababu umekuwa na ushirika na huyu. Na sisi hatuangalii vita, tunaangalia ushirika wetu na yeye, na nguvu yetu huwa inabaki pale pale, ushirika wetu na yeye. Hata kama hatujaomba, akija mkuu wa giza ule, yale makubaliano yetu na ushirika wetu na Yesu unaweza kumshinda mkuu wa giza. Hiyo tu, kabla hatujaomba. Sasa lazima uelewe sana, ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu kwenye ufalme, angalia una ushirika gani na Yesu. Angalia una ushirika gani na Yesu. Nimekuwa napita kwenye hapa kwenye tope la ajabu sana tukija kwenye ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuna wakati watu wanasimama kwenye bomba wanasema, hawa watu wanaenda wapi? Wanaenda wapi hawa watu? Tope liko hapa, maji yanapita. Kiwango ameshika mtoto mimi. Tuko hapa wawili, miezi imepita mingi, tuko hapa. Kuna kitu tumekubaliana na Mungu. Kuna kitu tumeshikiliwa na Mungu. Tuna makubaliano, tumeamua mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kuna makubaliano, kuna ushirika, tuna kitu tunakifanya na hakuna atakayekibadilisha wala kukiumbisha. Ndivyo kilivyo. Hata kama isingekuwa taifa hili bado kitafanyika, kwa sababu ni habari za makubaliano yenu ninyi na huyo Mungu. Unanielewa kweli?
Kwa hivyo nguvu ya kwanza inaanzia hapo kwenye ushirika wako na Mungu, makubaliano yako na Kristo. Hapo tu penye kushikamana naye ndio nguvu inaanzia. Maanake anakuambukiza alicho yeye, anakutia nguvu yeye, hakuna nguvu yako. Watu wametumainia akili, usomi, fedha, mali, wameshindwa. Watu wametumainia umaarufu wao wakafeli. Inatakiwa ujue nguvu yako inatoka kwake yeye. Si mmeshikamana naye, si mna ushirika naye, si mna umoja naye. Kwa hiyo mkishafanya umoja, yeye anachokifanya anakuambukiza tu ile nguvu yake. Au niseme anakupa ile nguvu yake. Anasema be empowered through your union with him. Draw your strength. Yangu inasema draw your strength from him. Chukueni nguvu kutoka kwake. Ni rahisi kusema Yesu nipe nguvu. Haujanielewa hapo. Nimeshindwa, nipe nguvu sasa. Lakini kama huna ushirika naye unapataje nguvu? Mfalme, umenituma Sengerema, umenituma sijui taifa fulani, lakini naona sina nguvu. Kuna wakati nimeomba haya maombi mara nyingi sana. Wakati mwingine nikuta mambo yametindika. Namwambia Mungu, sasa nguvu yangu imeishia hapa. Hapa ya kwangu imeisha. Nataka nguvu yako. Hapa siwezi kuendelea bila wewe. Haiwezekani. Kwa sababu sikujiita, sikujituma, sikujiokoa. Vyote sikufanya. Fikiria ukujiita, ukujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Haleluya. Wewe nisikilize vizuri. Inawezekana kuna kitu uelewe. Hukujiokoa, hukujiita, hukujituma. Umefika unaona daraja hili ni kubwa, limekatika, maji ni mengi, natakiwa uvuke. Ogopa sana kutumia akili zako, nguvu zako, uwezo ulionao kufanya kazi ya Mungu. Anasema chukueni nguvu, draw. Unajua draw Kiswahili, Kiingereza Kiswahili chake ni kuchota. Twaeni nguvu zenu, utwaa, uchota. Nguvu anasema kutoka kwake. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia naona hata mambo ya ndoa yamegoma, nisaidie wewe. Njoo unipe nguvu hapa nipite, nifanyeje? Naona mambo ya uchumi yamekataa. Nipe nguvu sasa, nifanye nini hapa? Nipe kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupanga sio nifanyeje, nifanyeje, mwishoni niwe kwenye mitego. Tunaelewana kweli?
Amina.
Kwa hivyo vitu vyote vinaendana, mahusiano na maarifa. Huwezi kutumia kimoja ukaacha kingine. Sasa nimefika hapa nimeshindwa. Anasema draw, chukua nguvu kutoka kwake. Si zako zimeisha? Au alikupa zimeisha umezitumia? Kwa sababu ukitumia nguvu za Mungu nazo zinapungua. Bwana asifiwe.
Amina.
Hey. Ukiponya viwete wiki moja, wiki ijayo utakuwa una nguvu. Huo ni ukweli. Na ndio maana baada ya miujiza hiyo wanakwenda kuomba tena, kukaa mbele za Mungu miezi kadhaa, atokee tena, au kama ni ratiba zinazoendelea, watu hawalali, anakesha, anaomba, analala masaa mawili, anaenda kwenye mkutano tena, kwa sababu anatafuta nguvu. Anaweza kwenda kwenye mkutano nguvu zisiwepo. Kwa hivyo anaendelea kutafuta nguvu kutoka kwake mfalme aliyemuita, ili aendelee kufanya kila ambacho kinaweza kufaa kuwaleta watu kwenye ufalme wake.
Amina. Amen.
Unaelewa kweli?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Draw your strength from him. Toeni nguvu zenu, nguvu zenu kwake. Toeni nguvu kutoka kwake. Twaeni, choteni, draw. Kwa maana halisi, jiunganisheni kwenye socket ya kiroho ya Mungu, ya Yesu, ili mpate nguvu kutoka ndani. Ukichukua socket ukiweka hapa, nini? Ile kifaa cha kutoa moto, ukaingiza umeme huku, alafu ukaingiza, ukiingiza kinachukua moto moja kwa moja. Akiazimi kinatoa moja kwa moja. Kwa hivyo toeni nguvu zenu kwake. Mmeshindwa au mnaona kama mnatitia. Hujai kanyaga mahali ukakuta hili ni shimo, naweza nikatitia, naweza nisionekane kabisa. Kuna wakati maisha yanaweza kutitia. Kuna wakati huduma inaweza ikafika mahali unaona kama inatitia. Na mawazo kabisa yameisha, ufahamu umetoka, kila kitu kimegoma. Sasa unawaza hapa nafanyaje? Hapo hapo kigeuka tu kaanza nipe nguvu. Haichukui muda.
Amina.
Unaona nimerudi. Unakutana na mpendwa, vipi? Naona umefurahi sana. Niko vizuri.
Lakini alipopita alikuwa na huzuni, hana namna, anafikiria kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshindwa kuvumilia maisha, watu wameshindwa kuvumilia ndoa, watu wameshindwa kuvumilia safari ya imani. Mbona kama sijaokoka nilikuwa napata pesa nyingi, sasa hapa nimeokoka, mbona inakuwaje? Hawajui. Hatupati nguvu kwa sababu tunataka kuwa na pesa. Tunapata nguvu kwa yeye aliye tuokoa. Kama anasema draw your strength. Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu kwenye ufalme, acha kutumikia akili zako na fahamu zako na unavyotaka wewe. Pata nguvu kutoka kwake. Him. Na anasema that strength which his boundless might provides. Anasema nguvu ambayo nasema nguvu ambayo haina mipaka. Anasema hivyo, nguvu ambayo uweza wake usio na mipaka hutupa. Hebu sikiliza. Haleluya. Anasema tupate nguvu, ile nguvu ambayo uweza wake usio na mipaka huwa unatupa. Unanielewa kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua shetani ana mipaka? Mnajua mkuu wa giza wa Tabora sio mkuu wa giza wa Mwanza? Maana amepewa nini? Mipaka. Lakini uwezo wa Mungu hauna mipaka. Katika ulimwengu wa roho hauna mipaka yeyote.
Amina.
Yaani hapa uwezo unafanya kazi sasa, unaweza unafanya kazi Amerika.
Amina.
Hapa hapa unafanya kazi Europa. Hapa yani Afrika nzima, Amerika nzima, kila mahali. Kwa nini? Uwezo wa Mungu wa mbinguni, uwezo wa Kristo hauna mipaka.
Amina.
Hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine, sikiliza, tukiwa tukae na Mungu na tufanye ushirika naye mpaka unapita, hebu niangalie, hoja ni hilo. Unapita kwenye tanuru ya moto au kwenye kitu fulani ambacho watu baadaye wanasema, ile dada mnasema anaendelea na wokovu. Eti ile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ile swala mnasema ilikuwa limezuka hapa kijijini, huyo mtu amepita, ameshinda. Uweza usio na mipaka. Utasikia walokole ni wanapigwa, watakatifu ni wanapigwa. Wakati ninapitia ile swala la mpunga nilisema hapana. Hii sasa ikitokea imeshindikana, na mimi nitasema pia nilaaniwa. Sababu sielewi inakuwaje nifikie hapa halafu ianze kuwa hivi. Hapana. Namshukuru Mungu hilo jambo tukalishinda na likanyoka. Na leo tuna usalama.
Amen. Amen.
Watu wanasema, kama walipita mpaka wamevuna, huyu ni Mungu.
Amen.
Ina maana kuna mahali kulikuwa imewekwa njia, imewekwa miba, imezongwa. Alafu wanashangaa, umekanyaga, umekanyaga, umetoka. So,
Amina. Amen.
uweza usiokuwa na mipaka huu hatuonekani kwa nje. Yaani huu hauonekani kwa macho ya nje hivi eti huu hapa. Lakini matendo yake yanadhihirisha uweza huu hauna mipaka.
Amen.
Dokta amesema hii saratani haiponi. No, hii ya kizazi. Tena mlango wa kizazi umekwisha huu. Wanaambia watu hivyo. Hakuna kitu. Dokta amesema ndio. Hii baada ya miezi 2 utakuwa umeoza mzima na inatakiwa ujiandae kufa baada ya miaka 5. Wamekuandikia mpaka na makaratasi. Na wameandika dawa za kutumia kwa miaka 5. Ikifika miaka 5 potelea mbali, usije hapo hospitalini. Wanakuandikia. Dokta amefika mwisho, shetani naye amefika mwisho hapo. Wote. Lakini mtu anayejua kuna uwezo wa Mungu ambao hauna mipaka, anasema natafuta mtumishi wa Mungu wa kweli niende. Na huyo Mungu akishindwa basi nitajua hakuna Mungu.
Amen.
Hey, kweli anafika anaambiwa shida ni nini? Tena maombi rahisi, kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Sema amen. Amen. Haya, nenda kakae pale. Ukae hapo watu.